Kaenda wapi huyu? Asubuhi yote yeye anatoka bila kuniaga, mlango kaacha wazi, taa hajazima. Yaani hivi baridi yote kaniachia mie?
Hivi maisha haya mpaka lini? Bwana, dingi mzima kama mimi nakosa chombo ndani ya nyumba. Ah, bwana. Ukiangalia vyombo vyenyewe vichafu, jiko lenyewe halitamaniki. Yaani maisha haya ni sawa na kuishi motoni tu. Hakuna tofauti kabisa. Utajiri kweli upo, lakini jiko nakosa, mtoto wa kike. At least sasa ningekuwa na mtoto namshikilia ubavuni kidogo kidogo, mara kanibusu shavuni. Lakini hivi nipo single mpaka lini? Ndio yale yale maisha lava lava, nipo single. Ai jamani. Maisha yaniua haya mimi. Lazima nifanye michakato nipate mtoto wa kike kama vipi. Maisha siyawezi peke yangu kabisa. Nifue mimi, nioshe vyombo mimi. Dingi mzima mimi nipige deki mimi. Ah, hakuna kitu kama hicho. Style za kichurachura za watoto wa kike. At least akipiga deki naona vitu vitamu vitamu kidogo hivi, lakini haya maisha hapana, siwezi kabisa. Hapana. Maisha kabisa. These are the only wife that I have. Wazungu nakwambia hivyo. Hawa ndio bibi ndio baki nao mie sasa. Mungu nisaidie jamani. My wife, stay alive. I love you. Kumbe hamna kitu jamani. Muhudumu, eti muhudumu. Pumzike kidogo. Karibu nyumbani bro.
Ah, amesha karibia bro. Usio na wasi, usio na tatizo kabisa.
Si. Kama unavyoona maeneo yenyewe ndio haya. Kama yalivyo.
Kweli kakaangu. Hata kama lakini sasa kuridhisha kabisa, naona umeamua ni hivi vitu ndo mwanamke sasa, angalia nguo. Wazee kakaangu bana.
Sio eti mwanamke.
Kweli wahitaji.
Unajua popote palipo na pombe pana furaha.
Ah, hiyo na mimi sijakubali, lakini acha nikubali kwa sasa tu.
Ushaona?
Kwa sasa acha nikubali.
Okay, poa. Hamna noma. Sema nini?
Naam.
Wacha twende tu direct to the point. Wazungu wanasema hivyo.
Wanavyosema wale ndugu zetu wa Mombo wale.
Kile jambo nililokuitia hapa ndugu yangu.
Naam.
Wewe mwenyewe kama ulivyotabiri tayari ama ulivyozungumza, waiona hali ilivyo hapa ndani. Kwa hiyo kama unavyoona kila kitu kipo kweli, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho hakipo, ushaona?
Jiko kama sijakosea.
Jiko kama hujakosea, ni kweli kabisa, swadakta. Ushaona? Kwa sababu wenzetu wanatuambiaje wale wa Kiswahili vingi, palipo na kulia basi kuna kushoto.
Toto na kati pia.
Kitu kama hicho. Sasa ndugu yangu, nilichokuitia mimi hapa, unajua mimi si mkazi sana, mida yangu kutoka toka kwenda nchi za nje, kitu kama hicho, biashara biashara nini na nini.
Ah, ndugu nakuelewa biashara nyingi nyingi yani.
Sasa ule muda wa kukutana na mabinti sijawazoea vile, ushaona. Alafu mwenyewe nataka ubavu wangu sasa hivi.
Kwani ubavu wako una shida ama?
Ah, ndugu yangu, tatizo lako uelewi. Namaanisha nini? Nataka Nurulaini ndugu yangu, mtoto wa kike.
Rulani sasa mpaka sinde mbinguni tena huko tutafika tena.
Ndugu yangu, nikimaanisha Nurulaini yani mtoto mzuri, ushaona? Sio mtoto tu, mtoto pita pita hivi.
Sasa basi tusikorogane pia kakaangu bana, sasa anikoroga koroga, niambie kabisa nataka mke nini na nini, sasa na story ndefu ah.
Si ndio hapo sasa nataka mke ndugu yangu. Unajua mwanangu wa ubavuni kawaida, ndio maana nimekuita hapa. Ingekuwa si wewe basi ingekuwa mmeita mtu tofauti. Lakini kwa nini nikaita wewe? Wewe ndio jembe langu, usielewa tena. Mwanangu, nifanyie michakato kama vipi mpate nyungu kidogo, pia mimi mpate pa kushikilia kidogo.
Nyungu si mbaya lakini lazima tutunzane bana, tutafanyishana kazi bure.
Kutunzana wamaanisha vipi yani?
Kutunzana yani namaanisha ni soelewa ni makaratasi pesa yani ndio kila kitu yani.
Una maana burungutu?
Ndio hivyo sasa.
Ah, ndugu yangu hapo usijali, yani pochi maji kujaa maji kutwaa. Hapa ndio kwao kabisa.
Kujali lazima, unajua na pia nakuelewa, si mara ya kwanza hii.
Pesa makaratasi ndugu yangu.
Nakumbuka bana wakati ule, amacha tusahau yaliyopita tu.
Yaani pesa zipo hapa, yaani naziwashia jiko mimi. Naziwashia jiko kabisa.
Naam.
Kwa hivyo si
Sasa mimi hata sikuahidi sana lakini kupa matumaini tu. Mimi kuna wale ndugu yangu yule mwingine wa tembea tembea naye nisomuelewa yeye ndo jogo wa kijiji yule.
upi yule kibonzo kibonzo hivi yule mshikaji.
Ndio yule sasa yule sijui anamuita sijui hata jina lake linanitoka na jina lingine gumu.
Nampata sana.
Somuelewa tena.
Yule wa kuongea ongea sijui mbesha Mkikuyu yule.
Huyo huyo. Sasa somuelewa tayari kumbe ushafahamu ni Mkikuyu. Kwa hivyo kileta kitu chenye kitaeleweka eleweka yule bwana tutaelewana naye. Kwa hiyo ondoa shaka kwa hilo. Mpatie tu muda, mimi nimtafute niongee naye kisha nitakueleza kila kitu.
Mimi nakuaminia ndugu yangu.
Kwa hilo ondoa shaka, hata kama zaanza kutayarisha mipango ya harusi nini, anza tayari. Kwa hilo ondoa shaka.
Sio. Basi fresh. Vipi utatumia vileo?
Msitume vile Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi bana.
Ndio mnavyosema hivi.
Ndo alivyosema, si tunavyosema.
Sherehe hapa duniani.
Awe kausha kwa sasa bana. Wakati huu mimi hata niende bana, nikamtafute tayari bwana.
Okay, fresh mwanangu, una noma.
Sasa nakwambia time is money.
Najua hivyo kabisa.
Afu uzengue ndugu yangu, yaani uzengue.
Wewe yani ukileta chombo tu burungutu na kukabidhi.
Kama vipi chombo huyo namteka kwa mali na cheki, tutakuwa nauza magazeti. Ukizengua tu mimi inabidi najilipa mwenyewe.
Wajilipa vipi yani?
Ndio utajua wakati huo basi mimi naomba niende.
Dafe bwana, wewe miondoko yako sielewelewi mimi.
Usijali, kausha. Mimi ukishazengua utanielewa kwa ndani.
Asielewa mimi na wewe damu damu kabisa yani.
Sasa ndio maana mimi nimekubali, ndio nakueleza yani.
Siwezi zingua.
Sasa mimi naelewa damu damu.
Poa mshua.
Pamoja acha mimi nikamtafute tayari huyu mtu. Fungue story kama vipi. Alafu bana hii acha mwage bana, mambo sio. Huu mpango bana.
Mwaga mawe na kunywa, mbona sikuelewelewi wewe?
Sio.
Mtoto huyu?
Usijali.
Bwana, kazi ipo. Hapa nisipopata chombo leo sijui nitakipata lini kabisa.
Ro.
Nasema waje wako kipo wakati sio. Sawa, mzima lakini.
Eh. Siko nusu nusu unaniona?
Nakuona bana huko nusu. Simaanishi mzima mzimani, mzima hali vipi yani. Kwema.
Kabisa.
Ndugu yangu bana, mimi hapa kuita hapa ujio wangu na mchongo rojorojo yani. Sijui kama nipata wanielewa, na mchongo wa pesa yani.
Uko na pesa?
Si mimi nina pesa, mbona kwa mgumu wa kuelewa?
Eh.
Nina mchongo utatupatia pesa yani, pesa tena pesa, nikisema pesa nadhani wanielewa, pesa nyingi mno yani.
Oh. Mchongo utatupatia pesa.
Ndio.
Ah, ndugu yangu ya bie, ya mchongo.
Lakini sasa unajua lazima tujikaze kwanza. Kuna huyu ndugu yangu aitwa Samir, sijui kama mpata.
Sasa Samir namjua jamaa, si Samir anachezea Arsenal. Samir Nasri.
Acha nao Waingereza, Samir yule mfupi yule kimo cha nyundo yule.
Yule jamaa ujikutaga ako na pesa.
Sio jikuta ana pesa si kama wewe ndugu yangu.
Kweli mimi sina kweli.
Pole lakini.
Sasa yule Samir shida yake mapenzi.
Nilijua tu watu wenye pesa tu waga hakunaga kitu wanajuaga kwa mapenzi.
Si hakuna kitu anajua. Yule ataka mke, ataka mke.
Hakuna.
Sasa na wewe ndo mtu wangu ubavuni, nimekuita hapa kama tuwezi saidiana basi, kwa sababu nakuona wewe mgumu wa kuelewa.
Wewe taka mke kwani mimi nauza wake bro?
Ah. Maanisha uza mke ndugu yangu. Yaani nataka uwe kama mshenga vile yani.
Anataka tumtafutie mke.
Hapo sasa, hapo unaanza kuja ndipo.
Nimeelewa sasa, nimeelewa.
Sasa sijui labda katika mtata zako, unajua nao watembea kana kwamba ulikula miguu ya kuku. Sijui labda kuna yote mwenye kumfaa.
Kuna
Kwanza kumbuka kwanza, yule mtu ana pesa.
ana pesa.
Kwa hivyo usiende kuleta wanawake wako hawaeleweki.
Ana pesa, sisi hatuna.
Wewe hauna.
Sawa, mimi sina. Kuna demu namjua bro. Ah, ule demu
Demu kweli ama atakuletea wale watu wenu kutoka sijui magani ya kulo kule, wakija huku mtu akishavua viatu apitia kwenye friji ama
mzuri. Ah. Vera Sidika. Mrembo ameiva bro huyo. Lakini sasa ile life anaishi. Ah, yaani yule mtu mwenye anaishi naye ndugu yangu hata sijui alitoa wapi. Hana mbele wala nyuma.
yani
Ushaisikia kuna kijana fupi round. Yule sasa ni kijana mwembamba. Yaani yule hata sijui mbele ni wapi nyuma ni wapi. Huyo mtu mwenye anaishi naye maskini, hawana hata kitu.
maisha ya kijungujiko.
Ai. Sasa wewe unadhani anafaa?
Tutampata huyo mwanamke ama atakuletea huyo mtu?
Dadake sasa, dadake ndo rafiki yangu. Tutaenda kwa dadake, wewe ndo utaenda uongee.
Lini sasa? Mimi yani sitaki kupoteza wakati, hata kesho ikiwezekana, ama hata saa hii yani tayari. Sasa nikishatoka hapa tayari Samiri atanitafuta. Niambia vipi ndugu yangu?
Sawa.
Umpata ama bado?
Ah, sawa.
Tusichelewe, tusichelewe bana. Lini sasa?
Usijali, tutaenda.
Ah, lazima njali, pesa muhimu bana. Ah.
Hata kwenda tunaweza enda sasa hivi.
Sasa hii asubuhi yani ndio itakuwa mzuri kwa sababu siku zote nyota njema.
Onekana. Onekana. Twende.
Sawa, twende.
Kwa dadake.
Tusifanyishane kazi za kupaka miguu ya kuku rangi lakini kakangu.
Twende.
Tutampata sasa hivi. Ndio maana nakusema wewe wangu ubavuni. Twende tuwai basi wakati tusipoteze muda tayari.
Na pesa ndugu yangu.
Pesa anazo mbona tuelewani? Ah.
Pesa muhimu.
Pesa ndio kila kitu, twende basi twende. Nuku. Twende basi tusipoteze muda twende.
Odi.
Karibu.
Ah, Lucy.
Ai, nyie.
Sisi.
Asubuhi yote hii jamani, kuna
Hata usijali.
Mama, habari yako?
Mzuri.
Hata haina haja kwanza nikuelezee, huyu ndugu yangu anaweza kueleza vizuri.
Kwani kunani?
Huyu ndo sababu kuu tumekuja.
Hebu tukaeni basi. Ama mna haraka sana.
Paketi.
Sawa. Keti wewe, ni mniambie hiyo mizengo mizengo yenu.
Naam, ndo tumekuja mama. Ndo kwako hapo unakoishi?
Hapa ndo kwangu. Kwani nani ambaye anijui mimi na ajui kwangu? Mimi mtaa mzima najulikana.
Si mbaya lakini labda wakati na zamu yako labda haijafika.
Kwa nini?
Lakini tusifanye mazungumzo marefu. Mimi bana katika pitapita zangu na swaiba yangu yani wachanda na pete yani. Kuna vile yani mapenzi yani kakaangu amependa. Alikuwa katika pita kwa mpole, usiwe na haraka dada.
Sasa
Katika pita zake kaka kaona ndege huku kwenu.
Ndege yenyewe.
Ndege ndio. Ndege bimana inamaanisha mwanamke, mwanamke. Mwanamke yule dada yako yule dada yako yule. Lakini sasa
Lakini yule si ashaolewa ama?
licha kuolewa, yale maisha anaishi dada yako yanakufurahisha kweli?
Okay. Mimi kusema kweli maisha haya yanifurahishi, lakini sasa ndo nitafanyaje na mtu kachagua maisha yake?
Sasa ndo Mwenyezi Mungu akwambia ipo siku na wakati, wakati ushafika sasa, yani ndo wakati wenu sasa huo. Dadako kusema kweli, dadako pamoja naye maisha yani ndio si mabaya hivyo, lakini si mazuri. Au unaniambiaje kaka?
Hilo nalijua.
Sasa ndio. Sasa kuna swaiba yangu yahitaji jiko kutoka kwenu.
Kwa hiyo yamtaka huyo dadangu mdogo.
Ndio dada yako. Lakini sasa unajua pana itakuwa ni story ndefu, story ngumu mno. Dadako sasa unajua mapenzi ikashamteka.
Sababu ni mke wa mtu.
Lakini ile karagosi hana mbele, hana nyuma. Sijui dadako labda kapendea nini au kapea limbwata labda.
Najuaje mimi?
Sasa ndo tusaidiane dada.
Naanzaje kujua?
Hapa yule mtu Ana mashiko, mtu wa mashiko, yani pesa kwake yani mambo kama kuchota maji baharini. Sasa yule mtu atakapompata dadako pia utakuwa uamke asubuhi sijui tembere, vitu havieleweki eleweki, yani chai bila sukari. Itakuwa shemeji yako, unaona? Kama pesa iko itakuwa pia uteseki.
Kama nakuelewa.
Si kama nielewa ndo nielewe yani. Unajua kusema kama nielewa nita mada nyingine tofauti.
Sasa wewe ulikuwa unataka labda nifanyeje?
Sasa mimi nataka ni unisaidie. Ujaribu kadri ya uwezo wako yani uwezavyo dada yako pale yateseka. Ujaribu mtoe dada yako yani. Hata kama yani itatubidi tutumie nguvu, lakini unajua tayari mapenzi kashamteka tayari dada yako kashatekwa. Namhurumia maskini, namhurumia mno.
Okay, sawa, hapo hilo niachie. Nitajua nini kufanya.
Hawatoniangusha.
Siwezi. Nishakuelewa na ninajua yani nikishafanya hivi tunafaidi sote hapa.
Au isiyo naambiwa sijui naingilia familia yatu. Kama mmeridhia maisha yenu ya kuishi hivi pia mwaweza nieleza.
We ngoja, nitamfuata leo. Kwake sio mbali, nitaenda.
Usiniangushe basi.
Usijali.
Usiniangushe.
Lazima nitaongea naye. Lazima nitaviweka sawa. Mimi si ndo dadake mkubwa, lazima nisikize.
Naam.
Nitakuja jua hata kwa kumpiga yule nitampiga, lakini ingelaini.
Usimuumize lakini kwa sababu yapenda tayari.
Usijali, usijali. Dadangu mdogo namjali.
Basi sisi acha tuomba twende, tuna shughuli nyingi nyingi.
Oh, kwa hiyo hiyo tu ndo ilikuwa.
Ndio ilikuwa mada yangu kubwa yani ya kunileta hapa.
Oh. Sawa. Wewe nawe vipi hali ya kupelekaje?
Usiniangushe.
Kuona wakati kituko kituko.
Samuelea mambo yake bana huyu.
Ni sawa. Au kwa hiyo hata mgoje chai.
Tunashukuru.
Maji ya kunywa.
Sawa, tuko sawa tu yani, tushukuru yani.
Sawa basi.
Sawa. Usiniangushe basi, fanya hivyo mpango.
Mwasalimie huko. Sitakuangusha.
Usiufelishe kabisa.
Odi. Karibu. Odi tena huku ndani. Naona ni usafi eh.
Si ndio dadangu? Karibu kae.
Asante. Ndo ninakaa wapi?
Hapo kwa mkeka.
Hapa.
Aha.
Makubwa. Nachoka kweli, safari ndefu.
Niambie dadangu.
Hata sina la kukwambia kilichonileta hapa.
Kilichokuleta hasa nini?
Hebu mwangalie alivyopauka. Hivi utaacha lini haya maisha?
Maisha gani?
Maisha ya kichochoro. Hapa ndo walala, hapa ndo waamka, hapa ndo wanikaribisha.
Haya ndo maisha niliyochagua mimi.
Huna hata viti. Tena wajivunia kabisa ndo maisha uliyoyachagua. Huna hata haya.
Si ndio?
Sasa basi, sikiza. Mimi nimeletwa hapa na jambo moja.
Lipi hilo?
Kuna mkaka. Tena nakuambia mimi kama dadako mkubwa ambaye najua kenye ambacho kinafaa kizuri kwako, ambacho si kizuri kwako. Kuna mkaka tena wa maana, tena mguu huu ni wa kwake. Amenituma. Mtu na pesa zake, mtu mwenye mashiko, unaelewa? Si wewe kukaa hapa kwenye mkeka, kulala hapa kwa mkapa. Mwanamume hata hajielewi, hata hajui gani zuri gani kwako. Hebu jiangalie, hata nywele yenyewe huwezi shuka.
Yaani hilo ndo lilokutoa kule Bungoma Bukidi hadi hapa.
Ndio nilileta ndio. Sababu mimi dadako mkubwa ninakujali. Upo. Usifikirie nitakaa tu ukiishi maisha kama haya. Mwenyewe mdogo bado mrembo. Yaani nini ukae hapa maisha hata haeleweki haya.
Ndio mtu niliyemchagua mimi.
Ndio mtu uliyemchagua na hata hakupi maisha yenyewe yenye ambaye anaeleweka. We tena usije ukanibishia, nitakuwasha vibao sasa hivi.
Kila kitu na wakati wake dada.
Ndo nimekuja ndo nimekwambia, na huyo mtu unamkubali utake usitake. Upo.
Mimi nampenda ndiye naye.
Unampenda kitu gani? Unakula mapenzi wewe? Unakula mapenzi? We tena usije ukanibishia mdomo. Usije ukanibishia mdomo sababu mimi mkubwa wako naweza nikakuvuruga sasa hivi. Sasa ni hivi, huyo mtu utamfuata na huyo mtu utaishi naye na ndo atakuwa mume wako.
Mimi nishasema siendi.
Tena vigelegele venyewe uendi, si ndo utanijua kama mi nani basi. Mi chizi, mi nishashindikana wewe. Hey, nakwambia nitakuvuruga hata utaamini. Na tena hata pako hata sina nako. Paone mahali hata sijui pakoje pakoje. Ndo nimeenda hivyo. Na ndo ukae ukijua nikirudi naja kukuchukua na kila kitu chako na ujipange.
Safari njema.
Shika tama tena nini bana?
Wasiwasi tu ulitoka bila kuniaga, sijui ulikoenda mume wangu.
Mimi niko mzima. Kwema.
Kwema kabisa.
Mzima kabisa.
Sema kabisa.
Mbona alafu tena ukishika tama? Alafu kama uko alia nini mbaya?
Tutaongea baadaye. Twende bana ukaoge.
Mke wangu.
Tutaongea baadaye.
Mke wangu.
Ukishaoga nitakueleza kila
Sawa, mimi nitaoga. Kwani kuna shida mimi kuoga? Kwani nanuka papa?
mchafuka.
Nimechafuka. Simetoka shambani mama.
Si ndio? Ndio maana nataka uende ukaoge kwanza.
Watu walisema bana eti mimi nimeangukia kabovu. Mtoto umetaniua. Smile tu. Kubaza koza na adhibu kiwa mbali mamu wangu niuguze taratibu nipone maradhi yangu. Ah, mtoto taniua jamani.
Twende bana ukaoge.
Majirani atakoma mwaka huu.
Bwana Hawa washikaji yani noma kabisa, ni Sauti Sol mkono kabisa yani. Bwana maisha. Maisha bila mziki angekuwaje yani? Kama ninavyojiuliza sasa hivi. Yaani balaa kubwa. Wewe. Alafu bwana mbona jisahau kiasi hiki mimi? Mida si imesonga sana, alafu mshikaji sasa hajafika na nilimtumia message toka kitambo sana, sijui kuendeleaje yani kabisa. Hii ndio mida nafaa kutoka, alafu mshikaji mwenyewe hajafika. Mbona mshikaji kavu namna hii? Sijui nimpigie ama acha nimtumie tena message, anaweza tokea tu sasa hivi. Tukisema mambo ya kumpigia hapa tena, mara ashike simu eleweki mwenyewe. Okay, fresh. Tusubiri. Kama ndani ya dakika 5 nafikiri atakuwa kama amekuja hivi, kama sijakosea.
Hodi paka ndani.
Ah, mshua ndo ingia.
Ah, niambiaje bwana Samir?
Mwanangu, yani kama umejua kabisa.
Wewe nawe bana pia bana umbako cha rangi bana kakaangu bana.
Mwanangu cha ya rangi vipi mshikaji? Yaani wewe kavu kabisa.
Wakati wote pombe pombe, wasema kuna pombe pombe na wewe tu bana.
Kula raha mwanangu, sio leo ukishakufa basi starehe zishakatika hapo ulimwenguni.
Sawa bana. Vyangu wewe kula raha kula ujana. Sina usemi bana mimi.
Ah, utakuwaje na useme na ni mtoto wa pesa mpya wewe?
Ah, bana.
Sielewa tena. Pesa zintoka juzi na nyinyi ndo mwazaliwa sasa.
Sawa bana. Jifanye mzee. Haina shida.
Sasa najifanya mzee, miaka inasonga hivi ndugu yangu. Fresh sema nini? Mwanangu mimi nipotezea muda kishenzi, yani kuna mali nilikuwa nataka nwai, lakini pia idhuru tuweza bonga mshikaji. Wacha kama vipi nije hapo. Sio kesi. Wacha nije sielewa tena.
Usijali yani, sio leo ukamilifu wa Mwenyezi Mungu yani siku yote yani.
Bana.
Ni radhi lakini.
Hamna noma. Naam, niambie brother.
Ah, mimi kuhusiana na yule mchongo wetu yani kama vipi yani. Yaani sijui niseme mchongo umeiva ama umekaangizwa yani. Sielewi yani nitumie lugha ipi yani. Yaani mambo bamba mia filmia yani.
Hivi
Yaani tunavyoendelea yani karibuni tu yani mwana mwali tutampata yani.
wacha.
Niache nini ndo nakueleza tutampata yani.
Unachokizungumza ndio unakimaanisha ama porojo nyingi tu?
Ndo nakimaanisha na ndo kitu kiko. Yaani mbaki kiji kitu kidogo tu yani.
Unajua mshikaji unatantarira nyingi, alafu sikuamini amini siku hizi mwanangu.
Usijali, acha hofu, acha wasi, ondoa mbali.
Kwa hivyo ananiambia mtoto wa kike tayari?
Tayari yani kama vipi mimi yani mapishi yangu yote nimefanya fanya pika maneno, pika semi na hao ngeli zote hivyo yani changanya changanya nikatoa yote yani.
Wacha. Yaani naingoja hiyo changa kwa hamu na gamu kabisa yani.
Usijali yani, usiwe na wasi kabisa.
Maana damu ilipo hapa imechemka, yatamani tu mtoto wa kike yani.
Usijali, atakuja ipoze tu yani.
Sielewa tena mambo ya kuchikwichi.
Ah, kuchikuchi hota.
Ah, lakini yule mtoto wa juzi wela. Wela mpya. Sasa sema nini brother?
Sema nini?
Ilikuwa kuna kitu mimi Nimekifikiri, sijui kama kitu chenyewe kama nilivyokifikiri kitasaidia kwa kuhusu issue yetu.
Ndo mwage maneno sasa, umefikiria nini?
Okay, mi vile naona, unajua mtoto wa kike kawaida anataka mashiko fulani hivi, yani mvuto fulani ndio uweze kumnasa, ushaona?
Una maana gani labda ukisema mashiko fulani, mvuto fulani?
Ah, wewe si ule mshikaji ameimba. So ipata tena nyimbo yenyewe ama pia ujielewi kabisa.
Nyimbo nyingi zilizoimbwa bwana, sasa mimi sijui wamaanisha nyimbo ipi.
Yule kijana yule kaingia juzi tu kwa game, yani no money no love. Umempata huo? Ehe, sielewa tena. Yaani pesa maua kwa mwanamke. Bila pesa umnasi kabisa. Ushasikia mshike mshike ndege tunduni, ujue ile kumshika tunduni mpaka pesa.
Ajaja, lakini mimi naona kama wakosea.
Nakosea kivipi mwanangu?
Ajaja, so unakuja huyu, kuna huyu wanamuita Simba siku hizi nowadays, huyu Mwandi Platinum, wanakuambia wasikudanganye. Mapenzi si pesa.
Ah, zama zile wewe.
Zama zile kivipi?
Sasa sisi tunaongea kuhusu sahihi. Yaani hii sahihi mwaka huu wa pesa mpya. Acha ile zama zake zile, sijui asikudanganye sijui na nini hizo zake.
Haya, kama ndo umeketi pombe yako ikakutuma hivyo pia sawa, mimi sina pingamizi. Tuendelee, wamaanisha nini sasa kwa hivyo kusema?
Okay, fresh. Mimi nataka kukupatia kesh kesh kidogo, sielewa tena. Yaani kama vipi ule mtoto ukamvute kwa pesa.
Au si? Ah, sasa nadhani keshi yangu.
Si yako mshikaji, mimi nilikwambia wewe chako, yaani nimekuwekea pembeni burungutu la hela. Ushaona?
Waniambia hivyo afu kumbe waniketisha kutikavu tu. Kidondoka naye na kudondosha kabisa.
Ewe, tangu lini mimi nikakuongopea? Tangu lini?
Haya, sawa, ongea nena yote kabisa.
Kwa hivyo wewe tuliza, mimi nikuchukulie kama vipi? Nitakumfanya yule mtoto shopping. Ushaona? Mtoto akashavaa anajishaua shaua nini, sielewa tena.
Apendeze yani mwenyewe.
Apendeze kabisa.
Lakini kweli hapo kidogo utakuwa ni katika zile kumteka ile, ataona kweli ni kule mali naenda. Kama sasa ninafanywa hivi, je nikienda kule yani itakuwa vipi?
Je, nikienda kule si peponi kabisa hii.
Kidogo yani akili yako sasa inaanza kufanya kazi.
Sio imeanza kufanya kazi. Mimi tangu kitambo wakishua mimi.
Ah, usipoteze muda basi, fanya vipi kama hivyo ungekuwa ushafanya hivyo.
Okay, poa, wacha nikutolee burungutu kiasi kamsaidia mtoto wa kike huyu.
Sasa hapo. Ah, sawa.
Oh.
Aha.
Chongo ndo huo. Pesa taslim kabisa.
Hapa umeua kabisa yani. Hapa hakuna yani pingamizi, yani hakuna story nyingi yani.
Okay. Fresh basi mwanangu, sijali.
Hapa ataona kweli mtu mnati yani kinoma yani, asikwambie mtu.
Sielewi mwenyewe mnyamwezi kabisa yani.
Safi na mimi sasa.
Ha?
Na mimi.
Na wewe nini? Mwanangu mimi sema vipi? Nitakutoa mshikaji.
Acha niamini. Ile sijai kosa kuamini, acha niamini. Basi kama vipi acha mimi wai wai. Majibu.
Baadaye. Pepoa mwenyewe nilikuwa nasepa kidogo hivyo. Kwa hivyo tutachekiana.
Ah, fresh basi hapo.
Nikikuhitaji nitakupigia mwana.
Fanya mpango basi hapo mwanangu.
Kwa nini?
Fanya mpango.
Au mind nitakuchukulia mpya kabisa yani sielewa.
Sijafanye mwenyewe. Fresh basi kama vipi? Baridi kabisa.
Ah, fresh. Nataka kutoka sasa. Pige pige mishemishe fulani. Hata yenyewe imeisha kabisa, inahitaji chupa nyingine.
Ah, sawa ndio tumefika hivi.
Sasa dada, natumai nishakufikisha nyumbani.
Nashukuru.
Sasa mimi naye Swahili na mambo mengi bila kupoteza wakati. Sasa si huu mzigo kidogo nilichotumwa, naomba utoe unisaidie begi langu.
Oh, hii bagi.
Ni wai wai nani.
Ah, sawa, asante. Acha nikupatie bagi lako.
Sasa asante na hujarudishia begi.
Nakupa.
Ndio nakusubiri.
Ah, sawa, ndio hili hapa.
Sawa, ina wasi sawa, itikadi yetu si ni ile ile yani.
Wewe hata usijali, sitakuangusha.
Usiniangushe yani.
Kwanza leo umenifurahisha ajabu.
Ah, usijali. Basi hata sijakufurahisha bado yani ndio mwanzo mkoko yani. Haujalika hata maua.
Sawa. Ah, sawa, usijali.
Usiniangushe basi. Sawa sawa.
Pamoja.
Mume wangu, chakula tayari.
No. Mara moja hii. Wewe kama ulijua mimi na njaa kishenzi.
Mbona sasa hata nisahau na maji. Acha niende nikakuletea.
Maji umeyapata Ulaya bana. Ulaya tena. Yaani kama niko India vile.
Alafu mimi hapa sasa ndo naondoka.
Ina maana tulisote.
Mimi nishakula nyumbani, naenda kwa dadangu sasa.
Unaenda kwa dada? Unafanya nini tena bila taarifa yote?
Kuna maongezi na yeye.
Okay, sawa.
Na mimi ndo nimeenda hivi.
Hata kombe cha maji hakuna hakuna.
Ah, utakunywa hivyo hivyo.
Ndugu. Nimeingia wakati wenyewe.
Afu bwana huu ustaarabu uto wapi?
Nimeingia wakati wenyewe ndugu yangu. Hana kapika ndugu yangu. Kimba haina roiko. Kula baba, kula. Kula ndugu yangu usiogope. Mkoko lakini unaogopa bwana. Ni umepika?
Nimesusa. Babako kama kuleta chakula uje ule kula baba.
Umesusa?
Nimesusa.
Kwani mko umenipikia mimi?
Kula.
Kula?
Umejisikia raha kula baba ile chakula kwake na somo hivi.
Ah, wewe pia umekula bwana. Ah, kimpishi. Mboga zingine ziko wapi? Hizi mboga kidogo ndugu yangu. Mboga ziko wapi? Yaani nimewahi mataimu yenyewe. Avocado ndio ikosekana hapa ndugu yangu. Na firifiri. Avocado na firifiri ndio ikosekana. Bado ndugu yangu wewe mkali sana. Kataa na kutaka. Mimi nashiba hapa. Wewe unaangalia tu, unaangalia tu. Unaangalia. Shemeji ameenda wapi? Eh?
Kula baba kula.
Mkule eh? Eh?
Afu kula kistaarabu wewe. Vipi tena kula kula kama hivi? Si chakula tumekuachia vya kule kiuno kula kama wakimbizwa. Mtu mkubwa mtapia mlo kula. Fanya hivi. Maliza kula. Ukimaliza ndani kuna vyombo. Inabidi uende ukaoshe.
Kwani tulikuwa tumeandikishana hiyo ndugu yangu.
Kwa hivyo kula waweza kula, kuosha vyombo uweze osha.
Chakula kile kina roiko, nitakuachia mimi.
Fanya hivi.
Nitakuachia.
Wewe nimekufanya kama bibi yangu mdogo. Bibi mdogo.
Chukua chakula yako, haina roiko. Sasa niende.
Utaki kuwa bibi mdogo tena?
Bibi yako si umemwacha sijui ameenda wapi. Ndio iko nimekuachia.
Sawa bibi mdogo bana, karibu siku nyingine bana.
Chakula kina roiko, hata si kitamu.
Lakini wewe mtamu bibi yangu, nakubali.
Chakula si kitamu. Mtu mwenyewe ndo huyo. Huwezi mleta roiko.
Nashukuru bana.
Baki na chakula yako. Umeenda.
Furahi. Kiniacha itanifanya jana. Mimi pengine useme no. Jamani, mbona kuwachosha?
Lucy!
Ah, wewe tena.
Hapana unafagia fagia.
Ndio hivyo, usafi usafi asubuhi asubuhi bwana.
Ah! Oh, poa.
Vipi utokako?
Tena.
Karibu. Hebu kwanza nichukue kitu. Ehe. Najua haikosi umeletwa na mshene ama maneno maneno, sababu nakujua wewe najua.
Ai. Mshene ndo imenileta. Acha nikwambie Lucy. Ai. Penye nimetoka.
Kunani?
Ai, ugali. Kwanza ai kule kwa dadako.
Ni wapi huko ambako unatoka kwanza? Dadangu. Unamaanisha yule mdogo wangu?
Ai, dadako Kenya anakula. Ai, mboga hata hazijekwa. Ai. Ai. Zile mboga sukuma. Haina roiko, haina chumvi.
Hivyo ukiongea hivyo unamaanisha umetoka huko saa hivi ama saa ngapi?
Nimetoka huko kukula, nikaona nikule nje nikwambie.
Hata wewe pia umekula.
Ah, imenishinda.
Ile yenyewe ilikuwa vipi?
Ugali haujaiva, ni kama kiberiti kwanza kimeisha. Nadhani ndo maana ile ugali nitoka mbichi.
Wacha.
Msukuma zinkatwa dadako
Yaani mimi kila siku unajua namwambia yule asikie anajifanya kichwa ngumu. Oh, mapenzi mapenzi. Mapenzi wanakula mapenzi.
lakini usijali. Unajua dadako umemwambia sana. Sasa ukitaka vizuri unajua niko na issue nataka nikwambie.
Hebu niambie.
Kuna issue nataka nikwambie dada fulani
Gani hiyo?
hapa.
Gani?
Njoo njoo usongee nikwambie yule sasa.
Wewe na una mambo. Oh. Ha, sasa nimekuelewa.
Afadhali umenielewa.
Nimekuelewa. Na kwanza umefanya vizuri kutoa hilo wazo. Yaani hilo litafaa kabisa. Maanake yule anajifanya kichwa ngumu.
Dadako aizumia mimi nikiwa
Sasa inabidi tu tumpinde pinde tu hapo kidogo kidogo hivyo. Anachanganyikiwa.
kabisa.
Atatoka mwenyewe pale, kwani hata tutamlazimisha. Wewe ngoja utaona.
Oh, dadangu.
Hiyo hiyo ndo dili. Hiyo hiyo ndo dili mwanangu. Hata kwanza nashukuru mkuja. Nafurahi sana.
Sasa yeah.
Sasa wewe kuhusu hilo swala usijali. Na huyo msichana mwenyewe vipi?
Jali kuhusu msichana. Hiyo venye nimekuelezea. Hivyo hivyo. Tuna wewe hata usijali.
Safi. Safi sana.
Acha niende kazi.
Sasa wewe ufanye kiwewe. Cheza tu kiwewe.
Kabisa.
Sawa, mimi nakutegemea mwanangu.
Sawa.
Safi.
Acha nitembee.
Hapo ungoje sinywe chai.
Acha niende.
Ama ushakula ugali zako mbichi huko.
Sasa nitakuja kuja siku nyingine.
Ah, sawa bwana.
Nangu, wakumbuka juzi mimi nilikwambia nitakupigia alafu uje tukutane, ushaona?
Bana, sana sema leo umeamua kunileta majua.
Kabisa, nitaka ucheki mandhari yenyewe. Si unaona jinsi anavyovutia.
Mandhari amependeza yani. Yani mimi yani sijui yani leo nianze yani sijui yani nitakueleza vipi yani.
Na bado sasa kama umeridhika kiasi hiko, je, mtoto wa kike atajisikiaje?
Yaani ile picha niliyotoka nayo kule. Ai. Yaani nikianza kueleza furaha yenye alikuwa nayo yani tutaanza sasa hivi mpaka kesho kutwa yani.
Wacha we.
Hatutamaliza yani. Ai.
Nipe michongo.
Yaani kwa ile furaha mtoto anayo yani.
Ah.
Da. Yaani amefurahia mpaka unywele mtetemeka yani.
Wacha wewe.
Wazaamini lakini ai.
Mbona wanipiga mafamba mtu wangu?
Hakuna mapamba unywele kiki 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 furaha yani.
Yaani hapa nilipo moyo unalia tu mapenzi, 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 mapenzi.
Piga shopping yani mpaka mtu mwenyewe. Yaani sasa yani ndio natamani tare ya kuone yani afungukiwe tare ya kuone hivi muoane yani.
Kabisa waniambia mtoto wa kike yani unataka mahabati.
Kabisa yani. Hakuna shauku hakuna yani ondoa kila kitu yani mahaba yake nini ondoa kila kitu yani. Yaani sasa natamani tare ya kuone tu yani mpatane tayari yani.
Wacha. Usimaindi kabisa yani.
Yaani mtu wake hajaamini yani. Unajua yule bonzo yule ashazoea kumnunulia vijisketi kama sijui vya 200, hata kizidi sana vya shilingi 80, vijisketi siku mbili tatu tayari kishararuka. Sasa mimi nimeenda nimemchukulia pamba hiyo kutoka botiki yenyewe yani.
Nakwambia usikubali aponyoke kabisa. Asiponyoke, umpe mahanja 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 mpaka aje hapa kwako.
Haponyoki labda sawa ndo uzengue lakini kuponyoka haponyoki.
Mimi nitamponyoaje mtoto wa kike yule sielewa mimi mwenyewe.
Yaani kilichobaki yani ni muonane tu yani.
Sharukhani huyo.
Yaani mtoto wa kike aje.
Au sio? Mwanangu kama mchongo umekamilisha, mimi nasema fresh kabisa.
Yule natamani atoke tayari aje huku mjengoni yani tayari.
Wacha jamaa nasisimka yani kwa jinsi ninavyosisimka natamani mtoto wa kike yuko hapa.
Hai. Kwa hiyo usijali yani, usiwe na shaka kabisa yani.
Kibaridi kingekuwa kimeniondokea we.
Mpango yani tayari, mpango tushamaliza.
Yaani kibaridi kingekuwa na mimi bye bye kabisa. Kukumbatia, kukumbatia. Michezo ya pweza kutikisa mikia, mikia sielewa tena. Okay fresh mwanangu, wajua ahadi ni deni. Kwa hivyo mimi nitakupigia.
Siku zote ahadi ndeni.
Nitakupigia uje uchukue.
Wanipigia vipi tena?
Sio utamleta mtoto wa kike kumbuka. Angalia ile dili tulipiga. Sikiza mshikaji, siwezi kukupiga boko mwanangu, si maboko.
La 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 la.
Ushaona?
Yaani mimi nikufanyia kila kitu kukamilishia yani. Sawa lakini.
Mwanangu mimi naye tushaye kuzinguana hata siku moja.
Sawa sawa, hata sijapinga, kwani nimepinga?
Ngoja nikwambie basi, sikiliza basi, punguza ngenga mshikaji.
Wala hata sijapinga, yani hiyo story tumefunga.
Yaani ile mtoto ukishaingia naye, akishaingiza gula kwanza, mimi na wewe nakuita chemba tayari nakukabidhi mzigo wako kabla hujaondoka kabisa.
Fresh, mimi sijapinga kitu, sina pingamizi, mimi nimekuamini yani 100% yani. Sawa kabisa.
Shwari, shwari mshuku nakubali.
Oh wangu, tusiangushane yani, barida bana. Wewe punga punga unyunyu, tutaonana ni kama vipi.
Wassalam.
Poa.
Shwari.
Figa wonekana hata kwenye baibui, mchovu akipewa hilo zigo hainui. Chungu cha moto bila fundi hauipui, Wachina wanaleta mbolea haujui. Minalipenda likiwa so natural, au likizungushiwa mikogo ya kanga so cultural. Mchizi na kuwa busy mithili ya Babylon, nasuuzwa mwili macho dam hadi roll. Bonge la kalio mapedeje wanamwaga bonge la salio, natetema mwili likitingishikaga na sendi mbali kama likikatishaga. Wow, wow.
Mpango. Ni wewe umekuja mapema hivi?
Ndio.
Vipi utokako kwema?
Kwema tu.
Nikumisi.
Ni zaidi yako.
Yaani dakika mbili hizi najiona mpweke kweli.
Lakini babe, vipi kuhusu jibu langu?
Jibu lako.
Ndio.
Mke wangu.
Naam, mume wangu.
Wazungumzia jibu gani?
Kuhusu penzi langu?
Kwani mimi penzi lako mimi niko nalo ama ulisikia labda kuna mtu mwingine labda washare naye?
Hapana.
Sasa
Wow, wow, wow. Zawadi ya kudumu ni kubarikiwa. Wow, wow.
Masi.
Niache.
Mke wangu. Najua ile tukio limekuhuzunisha, lakini ningeomba basi unipatie hata dakika mbili niweze kujielezea.
Jielezeni.
Unapokuwa mkali hivyo kumbuka basi unaumiza moyo wangu mimi. Mimi ndo nateseka.
Hivi unataka kumkana mwanamke wako?
Kwa sababu ile vile umetukuta kikweli Pia mwenyewe sijapenda. Lakini mke wangu, kumbuka mimi nakupenda bado. Mimi yule mwanamke simjui, na alipokuja nyuma yangu nilikuwa nafikiria ni wewe. Cha ajabu nashangaa wewe umekuja ukatokea. Hata mwenyewe nimebaki.
Utakujifanya sana mkana mwanamke wako sio?
Sijui nitakwambia nini ili unielewe kwamba yule mwanamke mimi simjui, simjui Masi. Tafadhali naomba unielewe.
Jinsi ilivyokuta mnajuana, yaani kabisa hiyo ni kikweli.
Kumbuka ni mwanamke ambaye nilikutarajia uwe mwanamke wa ndoto zangu.
Natamani ungelijua hilo.
Sasa hii naona vikwazo vimekuwa vingi. Dadako anasema mimi ni maskini. Huyu mwanamke sijui ametokea wapi, ibilisi.
Bado endelea kumkaa na mwanamke wako wewe.
Okay. Masi. Imebidi leo nikuite kwa jina lako maana siku nyingi sijaikuita kwa jina lako. Naomba unisamehe. Sawa iliyopita tugange yajayo mke wangu. Si vizuri tuwafaidisha watu usiku huu. Tupigishana kelele. Tulale basi tungoje kesho tuyaongee.
Hakuna kitu ambacho naweza elewa hapo kabisa yani.
Iliyopita.
Unadhani rahisi rahisi tu hivyo?
Mama, mimi nakupenda mama. Mbona itoke ibilisi aje kutuvunjia penzi letu?
Nanipenda.
Sikiza Masi. Sijaitarajia kama itafika siku kama hii ambayo nitakaa mimi nipige magoti chini.
Na ishafika.
Okay mama. Naomba basi nifika njia tu kidogo basi nipate kujipumzisha, maana naona hii hali imekuwa tense. Alafu basi
Si utoke ndio leo kwa mwanamke wako.
naomba zime tatu lale.
Si uzime.
Tulale basi mke wangu.
Lala wewe mwenye usingizi.
Usiku mwema. Kumbuka nakupenda mke wangu. Sasa mke wangu hivi ndo naenda wapi mke wangu?
Kwetu uliambiwa kwetu ni fukuzo.
Ungepika hata chai mke wangu.
Chai cha nini? Kaite yule mwanamke wako aje kupikia chai hapa. Na ndio nagura hivi yani. Ngoja hata nitafute kila kitu ambacho kiko cha changu. Hata vyombo vangu nabeba baba. Ndio na mwanamke wako hapa mwanze maisha. Mimi ndo nimechoka hivyo.
Mke wangu. Tuyaongee basi, mbona unaamua kufanya makubwa hivi?
Tuongee nini? Wewe una mke hapa. Si mtoto ndio yule ambaye nilikupata naye jana. Mzigo wangu ndio huu sasa.
Yaani ndo umeamua uondoke hivi mke wangu.
Na kuondokea. Kwa nafasi na wewe mwanamke wako. Je, kwanza niangalie angalie zile kasa chochote changu. Hata vijiko ulikuwa huna, mimi ndo nilinunua.
Mke wangu.
Ni vitu vyako hivi. Si unaona nikipaki nini kacha kwako chochote?
Mke wangu usiniache tafadhali mke wangu.
Usiniite mke wako. Mke wako ni yule ambaye nilikupata naye jana.
Tafadhali mke wangu.
Achana na vitu vangu.
Mke wangu.
Hebu niache.
Mke wangu. Mke wangu. Nasikitika leo kono niacha.
Mke wangu, kumbuka nakupenda mke wangu. Siamini kama uniache mke wangu. Kumbuka ndo mwanamke wa ndoto nilikuwa kama wewe kwangu mke wangu. Basi. Nakupenda Masi, siamini kama nimekosa maneno ya kusema Masi. Mbona niache Masi? Kumbuka Masi, ahadi ngapi umenipatia Masi, hutaniacha Masi. Angalia hali ambayo umeniacha nyumbani. Umeondoka na kila kitu Masi. Masi umeondoka na kila kitu Masi. Kumbuka nakupenda Masi. Nakupenda Masi. Hawa ni vibaraka wametumwa kuja kutuharibia penzi letu Masi. Masi wewe ndio mwanamke wangu wa ndoto kumbuka. Nakupenda Masi. Usisahau. Wewe ndio mwanamke wangu wa ndoto. Nakupenda. Nakutakia safari njema Masi. Nakuomba Mungu akulinde uendako.
Hivi kweli mimi ningekuwa mke wako wa ndoto ungenifanyia yote haya?